Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mapema leo bungeni jijini Dodoma ilikuwa ni kipindi cha maswali na majibu ambapo wabunge mbalimbali walikuwa wakiuliza maswali na kupatiwa majibu moja kwa moja kutoka bungeni jijini Dodoma. Na hapa tunakwenda kuangazia kuhusiana na swali la mbunge wa Mbozi George Mwenisongole, ambapo swali lake lilielekezwa kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swali lake ni kama ifuatavyo: serikali inajipanga vipi na mabadiliko ya sera ya nje ya nchi ya Marekani, ambapo tangu Rais Donald Trump aingie madarakani amefanya mabadiliko makubwa kuhusu sera ya nchi hiyo ambayo inakwenda kuathiri utekelezaji wa sera zetu kwenye elimu, afya na kiuchumi, lakini pia kwenda kuharibu ile programu ya kupunguza makali ya VVU. Utafahamu kuhusiana na makatazo mbalimbali ambayo Rais Donald Trump ameendelea kuyatoa kupitia mitandao ya kijamii, ikiwemo ile ya kuzuia misaada kwa nchi mbalimbali za Afrika, ambapo kwa namna moja ama nyingine itakwenda kuathiri kwa upatikanaji wa yale madawa ya kupunguza makali ya VVU kwa wale ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa hili ni moja ya jambo ambalo limeendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii kwa ukubwa zaidi. Majibu ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutokana na ili swali la George Mwenisongole, mbunge wa Mbozi, ni kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu ama nchi yetu inaheshimu sera za nje na tunatekeleza mikataba kwa mujibu wa sera hizo kama ambavyo tumekubaliana na nchi husika. Kwenye maeneo mbalimbali tumeanza kuona nchi zenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani kubadilisha sera zao, na sera hizo mabadiliko yao yanaathiri baadhi ya nchi, na pia hata nchi yetu ya Tanzania inaweza kupata athari kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea, makatazo ambayo yanaendelea kukatazwa na Rais Donald Trump. Nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kuifanya nchi yetu kuwa na mahusiano mazuri na nchi nyingine duniani ikiwemo Marekani. Ni moja kati ya nchi hizo muhimu kwetu sisi, pamoja na kuwa na mahusiano nao mazuri, ni hakikishe kwamba tunajiimarisha na kuwa na uwezo wa ndani katika mambo mbalimbali. Sasa kutokana na mambo haya hapa ambayo yanaendelea kuzungumzwa, ikiwemo nchi zenye uwezo kuanza kuweka makatazo ya kimisaada. Sasa kwa mujibu wa waziri mkuu anadai kwamba sasa hivi Tanzania ni wakati sasa wa kujiimarisha ule uchumi kwa ndani, kutokana na kuwa na vyanzo vingi vya kiuchumi ikiwemo mbuga za wanyama, madini, lakini na maeneo mbalimbali ambayo yanaweza kupelekea Tanzania nayo kuwa na uwezo katika ule uchumi wa ndani, tofauti na jinsi ambavyo imezoeleka nchi nyingi za Afrika kutegemea misaada kutoka nje ya nchi. Sasa kutokana na makatazo haya hapa ni kama vile kuna namna nchi za Afrika zinaanza kuamka na kuona kwamba ni wakati sasa wa wao kuweza kuimarisha uchumi wao wa ndani ili kuepuka vikwazo kama hivi hapa ambavyo vitaweza kuathiri uchumi wa nchi ikiwemo katika sekta mbalimbali kama vile elimu, afya, lakini pia na maeneo mbalimbali ambayo kutokana na makatazo mbalimbali ambayo yanaendelea kutolewa yanaonekana kuwa na athari mbalimbali katika nchi za Afrika. Endelea kuenjoy matukio mbalimbali kupitia Gangana Infoz Channel. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kuweka safi kabisa.